Condition is very bad. I need to call this person. Mbona amenifanya mambo kama haya? Amenifanyia mambo ambayo sijawahi fanyiwa. Nataka niwaulize wako wangapi hii dunia? Wako wangapi? Halo. Habari yako bwana? Ati unaniuliza kama nimejua jina lako? Kwani namba nimepiga ni na wrong number? Juzi hapa niliongea na wewe juzi hapa. Tuwe ni Satan. My condition is very very bad. Atunauliza nini imefanyika? Nilikuwa na swali nataka nikuulize. Kwani mko wangapi hii dunia ama huko mbinguni? Mko wangapi? Mungu alikufukuza, mlikuwa wangapi wakati Mungu alikufukuza? Ulikuwa moja. Kwani nataka kuniambia wewe mtu moja, wewe mtu moja? Kama wewe ni mtu moja, wewe satani mtu moja. Kwani wewe ndio uwanga unaingia kwa roho ya yule anakunywa pombe. Tena unaingia kwa roho ya yule anavuta sigara. Tena wewe mtu moja unaingia kwa roho ya mtu ambaye yule ana hatunisikii. Usidhani nacheza na wewe leo, nimekasirika, sitacheka. Ya, leo sitacheka. Leo sicheki. Kwani wewe mtu moja? Mbona umetuonea sisi? Na umetuonea kwa sababu wewe mtu mmoja umeingia kwa roho ya watu wengi sana. O, Kinyambizi alitoka upande yenu. Alitoka upande yenu. Wewe mtu mmoja umeingia kwa roho ya Mama Malindi. Wewe mtu mmoja unaingia kwa roho ya Amos. Wewe mtu mmoja umeingia kwa roho ya Babake J. Wewe mtu mmoja unaingia kwa roho. Ati nakuonea. Sikuoni, by the way, but kitu kao ukijua watu wanaharibu jina lako hapa hapa duniani. Uko wapi? Kwani uliama Jericho? Si nilisikia wewe uko kila mahali. Uko Kenya ama mahali niko pia uko. Ndio nakuuliza. Wewe mtu mmoja unaingia kwa ile roho ya mtu ambaye amependa wasichana. Wewe mtu mmoja umeingia kwa roho ya Baba Kafue. Wewe mtu mmoja umeingia kwa roho ya Linda. Wewe mtu mmoja unaingia kwa roho ya Junior. Yaani wewe unataka tuvuruga hapa Kenya, si ndio? Sasa nakuuliza, wewe ni mweusi ama mweupe? Si unajigamba wewe ni shetani, wewe ni mweusi ama mwekundu ama mweupe? Wewe ni mweupe? Are you mad bwana? O, wewe ni mweupe. Na sasa wale wasungu pia unakuanga kwa roho yao ama sisi Mwafrika peke yake unatuonea sisi? Mwafrika pia ule USA, Mafly Emirate, wale meupe meupe wale waendangi choo. Wale wakienda choo wanakunywa maji peke yake. Pia uko kwa roho yao ama sisi Mwafrika tu mnatuonea kwa sababu sisi ni kala gani?
Sasa uko kwa hadi roho ya wazungu. Na kama uko kwa roho ya wazungu na we ni kala gani? Nimekuuliza swali kwa sababu umesema we ni mmoja tu. Na unaingia kwa roho ya kila mtu. Sasa ndio nakuuliza wewe uko na kala gani? Kwa ufupi uko na kala gani? Bana sikia Mungu alikutoa mbinguni, kwani uko wapi? Saa hii. Uko wapi? Na huko pia tunaweza pata nafasi. Ati uko na shamba huko. Sasa kama uko na shamba sasa nifanye aje? Uwezi niuliza kwa nini nakupigia simu kila mara. Mimi nakupigia simu kwa sababu nataka kukuja uchukue huyu mama Malindi uende naye huko, kae naye huko. Njoo uchukue. Uko pande gani? Ati uko dunia yako kivyako. Dunia yako kivyako iko wapi? Manake kama unasema uko dunia yako kivyako, inamaanisha uko hapa Kenya. Na mimi nakuona uko hapa Kenya. Usidhani sikujui my friend, nimekujua vizuri kabisa. Uko hapa Kenya unafanya maovu, unafanya dhambi, unafanya maajabu hapa Kenya. Mimi nakuulizaje? Tunajigamba we ni Obel. Sasa fanya hivi. Mimi nakupea 12 hours. Ukujue uchukue mama Malindi, uchukue Amos, uchukue yule mganga yako, uchukue yule malikia, uchukue kila kitu yako hapo, toka hapa duniani hapa. Maana yake usielewi, unasema hauko duniani na uko mbinguni. Sasa uko wapi? Bwana, sitaki ujinga tupumbavu bure kabisa.